Salam, nani Amoroso?
Naam.
Jamani, nini habari?
Njema, nashukuru Mungu.
Aisee, hongera sana jamani, muziki wa dansi unasemaje? Studio wanasemaje?
Tunapambana bado.
We, nani sasa hivi yupo kwenye mashine anatengeneza wimbo?
Naam. Unasema?
Bendi gani sasa hivi iko studio kwako inatengeneza nyimbo?
Yo des muzika.
Oh, safi sana. Sasa Amoroso, kuna mwanamke mmoja anaitwa Janet. Tumepata mashtaka yako mengi.
Ndio.
Kwa haraka haraka anasema mmetofautiana, ulikuwa ukimfungia ndani kwenye kujamiana, umekuwa ukivaa mfuko wa plastiki, vitendo ambavyo vilikuwa vinamuumiza sana. Sasa kwenye hali kama hii, naomba nisaidie kupata majibu, alafu itapendeza kama nitakuona, kwa sababu naona hizi shutuma kama ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Ndio. Unamfahamu Janet?
Yeah, of course namfahamu.
Kwani imekuwaje babu mpaka mnaingia kwenye mtafaruku aina hii?
Ningependa kujua kwanza naongea na nani, afu tungeenda ukurasa mwingine.
Mimi naitwa Mai Martha.
Maimaka. Sawa. Basi ingekuwa vyema tukutane kwa ajili ya maongezi hayo. Sioni kama simu ni sehemu sahihi.
Ikawa sahihi.
Naam.
Ndio, wewe uko wapi?
Kwa sasa hivi nipo Kimara.
Upo Kimara sehemu gani? Na sisi tuko huku.
Nipo maeneo ya Mbezi huko.
Mbezi ipi?
Mbezi kwa Msuguri.
Ah, kwa Msuguri. Lakini unadhani sasa kupishana huku mpaka lini?
Nisingependa kuliongea hili. Mimi kidogo nina vile ambavyo nimelelewa. Kwa hiyo kama yeye kaja kwako kushtaki, basi yapaswa kuyaongea kwa ana kwa ana, kwa lugha nzuri zaidi. Nafikiri hii mambo ya kwenye simu
Ni kweli.
si vizuri, sababu yeye kwa kupigia simu nafikiri sio
Ndio.
kozi. Kwa hiyo kama mimi
Amenipigia simu, wamenielekeza.
ningejaliwa kufanya hivyo ninge hello?
Nilienda, nilikuwa pale. Nikazungumza na yeye Janet, nikazungumza na mama yake Janet, nikawaona watoto wenu.
Naam. Naam.
Ndio. Mi naamini tutakutana, japo naomba uwe unapokea simu ili niwasaidie kuyamaliza.
Simu ya nani sasa? Simu ya nani?
Nimekupigia mara kadhaa sijakupata nilikuwa.
Na nimeona message call yako na nikakupigia pia hukupokea.
Ndio.
Naam.
Haya basi, nakufuata ulipo.
Inshallah.
Amina ya Rabbi.